Nimefurahi kwamba mkutano huu kwanza umeletwa Zanzibar, ni mkutano mkubwa, na pili nimefurahi kwamba wamepata nafasi ya kujionea wao wenyewe, walikwenda kwenye hospitali mbalimbali kuangalia jinsi tunavyozitoa huduma hizo. Na sisi tunafurahi kwamba wako hapa na tutapata msaada kutoka kwao katika maeneo mbalimbali ya kuboresha huduma zetu za afya. Na mimi katika ufunguzi wangu wa mkutano nimewaambia kwa jinsi gani kama Zanzibar tumeweka mikakati ya kusaidia katika kuboresha huduma za afya kwa ujumla. Lakini kipaumbele maalumu kwa huduma za mama na mtoto. Kwa wakati huo huo, taasisi hii haishughuliki na swala la afya peke yake, lakini inashughulika na masuala ya jenda au tuseme jinsia. Kwa hivyo kuna masuala ya udhalilishaji, masuala ya matatizo yanayotokea kwa kina mama katika ndoa, katika jamii na kadhalika. Hayo yote ni mambo ambayo kwa pamoja tukiyatengenezea mkakati wa utekelezaji wa yale maazimio yaliyowekwa, bila shaka tutafika sehemu huduma zitakuwa bora zaidi, tutaondoa unyanyasaji dhidi ya kina mama, lakini tutajenga taifa ambalo kwa kiasi kikubwa sana ukimwezesha mwanamke manake umeiwezesha jamii. Kwa hiyo hayo yote ndio maudhui ya maazimio yaliyowekwa kimataifa, na sisi kama nchi tunawajibika kwa sababu tulikuwa ni sehemu ya mikutano hiyo na maazimio hayo, tunawajibika kuweka mkakati wa utekelezaji.